Tangu mradi huu umeanzishwa, kwa kweli una manufaa sana, kwa sababu watu wameshapata huduma ya maji na wanaendelea kupata huduma ya maji, na ingawaje kwa wakati wa kiangazi maji huwa yanakuwa yana shida kidogo kutokana na uhaba wa maji, lakini kwa sasa masika maji yapo muda wote. Kiangazi tulikuwa tukitoa maji labda kwa mgao, lakini kwa sasa maji yapo kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwa masaa 24 maji yanapatikana kwa wananchi. Ninachowaomba kwa kila mwananchi ambaye anaishi karibu na chanzo cha maji, kwanza wasichungie mifugo katika vyanzo vya maji, na pili wasilime karibu na vyanzo vya maji.
Ninaomba wasimamizi wa maji waweze kutembelea miradi iliyochakaa ili waweze kufanya ukarabati kwa miradi hii ili kuondoa changamoto inayotokea kwenye miradi hii.
Na mimi niungane na wenzangu kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo ameamua kuwatua mama wenzako ndoo kichwani. Tunatekeleza mradi mzuri sana kwa sasa, tayari umeshafikia 35%, na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru kwanza mkandarasi. Huko nyuma tulikotoka, hii miradi ilikuwa inaweza ikajengwa, mimi nimekuwa diwani mpaka nakuja kutoka mradi haujatekelezwa.
Tunatekeleza miradi mbalimbali, lakini ikiwepo hii miradi ambayo inafadhiliwa na programu ya Uviko, tunaita Uviko 19. Miradi hii kwa wilaya Nkasi tuna majimbo mawili ambayo ya Nkasi Kusini na Nkasi Kaskazini. Kwa upande wa Nkasi Kusini tunatekeleza mradi katika kata ya Chala ambayo itahudumia huu mradi zaidi ya watu 15,000, na mradi huu unahusisha ujenzi wa tenki la ujazo wa lita 75,000 pamoja na ulazaji wa bomba kilomita zaidi ya 4.5. Lakini kwa upande wa Nkasi Kaskazini mradi huu unatekelezwa katika kijiji cha Mpata ambayo kitahudumia zaidi ya watu 7,500.
Sisi kwetu huku kwa sababu tunajihusisha na kilimo. Sasa kuna wakati mwingine inatokea mabomba yamelazwa, alafu wananchi kutokana na shughuli zao za kipato wanayakata kutokana na kilimo au kwa sababu zingine zote. Kwa hiyo niwaombe sana, na RUWASA pia niwaombe muweke alama kuonesha kwamba bomba hapa linapita. Wale ambao wanafanya uharibifu kwa makusudi, kuchoma miti, kuchoma msitu, hasa kule Chala kule kwenye mlima, hiyo jambo hatuwezi kama serikali kulivumilia. Serikali inaweka fedha nyingi, maanake ni kwamba ione matokeo. Tumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa anayoifanya kutafsiri ilani kutoka kwenye makaratasi kuja kwenye reality.